Wa Asili Yetu TV, karibu katika heka heka ya siku nyingine tena ambapo tunakutana katika kipindi chetu bora pendwa kizuri ambacho tunaamini kinafuatiliwa na wengi kulingana na maudhui, lakini pia habari zake ambazo zinagusa sana kwa kina kuhusiana na mambo ya burudani hususan nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ungana nasi basi mpaka mwisho. Naitwa Mzee wa Tatu, niko naye
Anko G niko hapa bwana.
kama kawa.
Kama kawa leo haja.
Lakini leo mambo sio mabaya, tuko na mgeni. Mambo vipi?
Mimi sio mgeni bana.
Mwenyeji.
Mimi mwenyeji eh.
Huyu ni mwenyeji, mgeni
Mgeni mwenyeji.
Eh, mgeni mwenyeji eh.
mwenyeji. Okay.
Bwana, mambo fresh.
Fresh.
Safi.
Snella Classic.
Eh, the baddest.
Karibu sana.
Usisahau hilo.
Asante. Bwana, kama ilivyo ada, upande wa kwanza tuko naye Uncle G, lakini kati yetu baina ya Uncle G na Mzee wa Tatu yupo Snella Classic kutoka Njombe, Tanzania. Lakini hapa naitwa Mzee wa Tatu. Tuko kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakupa zile burudani za hapa na pale. Bwana Uncle G, vipi tunaposema kwamba wa mwisho ni faida, kwamba wanasemaga kama maisha ni gwaride, ukiwa wa mwisho wakisema nyuma zigeuka.
Naam. Unakuwa wa kwanza. Ila inategemeana ni wa mwisho kwenye nini. Kama ni kwenye harusi wakisema jamani msiwe na hofu chakula kipo cha kutosha, ukasema ngoja niwe wa mwisho mwisho, utakuta vipaja vimeisha unabakia na nyanya chungu.
Unakuta kuku hamna.
Kwa hiyo itegemeane wa mwisho kwenye nini.
Bwana, leo tumemtafuta Snella Classic makusudi kabisa kwa lengo la kutupasha joto kwenye dawati letu la heka heka, hususan kwa mambo ambayo yanaendelea katika upande wa kiburudani, na tuko kwenye msimu wa kampeni tunaenda sasa.
Kampeni. Na ndugu yangu Snella najua tayari ameshaandaa kibao.
Tulimsema juzi tukasema huwa tayari tunaamini.
Anatembea na upepo. Anatembeaga na upepo.
Kwa hiyo tunaamini atatujuza hapa kwamba kipi ambacho amejiandaa mwaka huu, lakini pia tutagusia kauli mbili tatu kwa kama vile kufikisha ujumbe kwa wanasiasa wenyewe ambao ndo wanaowatumia wasanii hao kwa ajili ya kupata burudani tunapoenda kwenye ile mikutano ya kampeni.
Okay. Haya baba, twende kazi.
Asante. Bwana, leo tunataka tuangalie kwenye dawati letu la heka heka, tujaribu kuangalia matumizi ya wasanii kwenye majukwaa ya siasa. Vipi ujumbe wa kisiasa kwa wananchi unazingatiwa au wananchi wanakimbilia kwenye mikusanyiko kwa kufuata tu?
Hilo nalo bana, hilo pia ni neno kwa sababu na huwa tunashuhudia matukio ya serikali mengi yako na wasanii na baadhi ya watu huwa wanataka kujua kwamba sawa, mmesema amekuja msanii fulani ataperform saa ngapi? Na hiyo muda watu ndo wanakuja pale. Kwa sasa tupo na msanii, msanii anaweza akatuambia.
Alafu wanasiasa, unajua hichi kitu labda nitoe historia kidogo. Hichi kitu wamefanya kama vile kukopi na kupesti, sio kigeni kwenye maisha ya kibinadamu. Tuliona kwenye mikusanyiko ya mikutano ya Injili kwamba anakuja mhubiri fulani, tutakuwa na waimbaji mbalimbali, atakuwepo nani, atakuwepo nani. Lakini wale waimbaji kwenye mikutano ya kiinjili huwa wanaanza kwanza wanaimba nyimbo za sifa, afu zinafuata za kuabudu, afu linafuata neno, mahubiri, afu mwisho tunamaliza na maombezi kwa wote.
Na maombi.
Tunaenda tukiwa tumejawa ushuhuda wa Roho Mtakatifu na uponyaji.
Na lazima utangulie kusifu ili malaika washuke. Ili unavyoingia kwenye kuabudu Roho wa Bwana anakuwa ametawala pale mahali.
Alafu
Ndio maana kwa hapa najibu kichungaji zaidi.
Haleluya mchungaji. Sasa huku kwenye siasa tuko tofauti. Wanaanza kwanza wanakupa maneno ya kisiasa. Mimi siwezi kusema ni uongo au ni ukweli, wao ndo wanajua. Kwa sababu mimi sio mwanasiasa. Mimi nasema yale ni maneno ya kisiasa kwa sababu tunapewa. Wanakupa maneno ya kisiasa afu wanakuambia baada ya siasa Snella Classic atapanda jukwani. Kwa hiyo mimi nataka nijue yule mwananchi aliyoko pale yuko makini kusikiliza lile neno la siasa au yuko makini yule mwanasiasa amalize apande Snella?
Bwana Snella yuko hapa. Nafikiri yeye ndo atujuze zaidi kwa sababu Snella ni moja ya watu ambao kwenye mikusanyiko ya serikali
Na yeye huwa kidogo anahusika.
sio kidogo, yumo. Kwa hiyo yeye ana uzoefu mkubwa sana kupitia hilo.
Bwana Snella, karibu kwenye meza yetu, lakini pia kwa kuwa ni msanii tunataka kwanza kabla ya kuingia kwenye mada utuambie tu vipi Naonaje game la Njombe sasa hivi linaendaje kwenye upande wa burudani ya wasanii sasa?
Game la Njombe bana, naona mnachangamsha nyinyi Asili Yetu TV kwa sababu sioni kama wasanii wanachangamka. Si najaribu kutumia nguvu kubwa sana kuwachangamsha wasanii lakini bado hawajashtuka hicho kitu, sijajua kwa nini. Hii issue unajua siku zote mnyonge mnyongeni haki yenu mpeni.
Mpeni.
So navyoambia kwamba navyosema kwamba Njombe game bado haijachangamka ni kwamba sioni, yani sioni toka Januari mpaka sasa hivi sijaona matukio makubwa ambayo yametikisa yani yametikisa kwamba wakanitoa jasho hata mimi legend ambaye nimetoka mziki muda mrefu sijaona zaidi ya kubaki Snella Classic namba 1 pale pale.
Hujaona event kubwa iliyotikisa.
Sioni hata mtu akunisukuma hata kidogo.
Hivi kwa Njombe hapa Snella ndo namba 1 ni kwa Njombe mkoa au Njombe mji? Unajua kuna vitu viwili hapa huwa watu wanashindwa kuelewa Anko G.
Ukimtoa B2K ni Snella Classic bado.
Kimkoa sasa hiyo tunasema.
Kimkoa.
Ukimtoa
Yaani wilaya zote tano yani.
Kavo Agusi.
Kavo ndo nani kwani? Kavo ndo nani?
Dapozo
Nani?
Mfalme wa Kusini nani yule King Pasa?
Anasema mfalme wa kusini nani? Wewe unasema mfalme wa kusini, mimi namjua.
Okay. Upande wako mimi nataka nijue kwamba vipi game unafikiri kutokuwa na ushirikiano kati ya msanii na msanii kwenye upande wa muziki ni kigezo cha kufanya game lionekane bado sana?
Yaani
Yaani ushirikiano tunaona kama vile bado ni mdogo kati ya msanii na msanii. Kutokuwa na ushirikiano wa kusapotiana kwenye kazi kati ya msanii na msanii.
Sasa watasapotiana vipi? Kila mtu ni star.
sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi watu mkiwa mnaishi nyumba moja, kila mmoja anahitaji agombee urais, anaomba kula zake. Hivi mimi nitakupigia kura wewe?
Tunaanzaga zile kura za maoni kwanza nyumbani,
Za maoni
Hao ni wajumbe.
alafu atakayeshika.
Sasa hao ni wajumbe, hatuzungumzi nyumba.
ni wajumbe.
Nimekuuliza swali moja kwamba tuko nyumbani, tuko watu, baba amezaa watoto 7. Halafu hao watoto 7 kila mmoja anagombania awe rais wa nchi. Je, nataka nikuulize kitu kimoja. Mimi nitakupigia kura wewe?
Unajipigia wewe mwenyewe.
Sinajipigia mimi mwenyewe. Akija mgeni akiuliza kwamba ni nani bora kwenye hao watoto 7, nitakwambia Lei ni bora. Nitakwambia.
Lazima ujifagilie.
Sema mimi
Sasa ni kitu gani ambacho kitakupa changamoto kwamba wewe uamini mtu mwingine ni bora kuliko wewe? Au nyinyi tuseme hivi, tuachane na hiyo.
Ngoja. Snella, tuangalie kwenye upande wa burudani.
Tuachane, bado. Jibu lako
Unajua kwenye burudani kidogo siasa zina mambo mengi, kwa sababu siasa zinataka uongozi, lakini burudani mnaweza mkawa hata watatu wanne, lakini wote the best. Unajua kuna kitu kama hicho, eh? Na ndio maana kuna lebo. Hizi lebo zinaweza ikawa zimesajili wasanii hata watatu wanne, lakini wote the best.
the best. Sasa.
Hiyo ni kwa sababu ni upande wa burudani.
Yeah.
Na ukitaka ujue ni the best, kila mmoja anamkubali mwenzake na wanasapotiana kwamba leo tunamnyanyua huyu, kesho tunanyanyuka na huyu, kesho, ili mradi wote wanajua tuko sisi level. Hata kama patakuwa na mkwaruzano kupitia mashabiki wanaona huyu labda ndo zaidi kidogo, huyu zaidi kidogo, lakini ukifuata kiuasilia unakuta hawa wote wako level moja, lakini wanafanya kwenye kiwango kizuri kilicho bora zaidi.
Okay, basi tuseme hivi.
Yeah.
Hivi ushaiona kwenye trending pale kuna watu wawili wameshika nafasi ya kwanza. Yaani watu wawili wote wameshika nafasi moja. Zinaenda.
Ndo maana kile kipindi cha top 10 kwenye media zote huwa kinakuwa kinajirudia kila wiki. Lengo ni kwamba tunaachiana, leo huyu anapanda, kesho anashuka,
Huyu anashuka.
Wanashuka.
huyu huku au vipi? Ngoja.
Kwamba kila mmoja
Kwamba haimaanishi ukishuka wewe sio bora. Ni bora, ila huyu naye aliyopanda kuna muda pia ameonyesha.
kwa muda wake, kwa muda wake. Ndio tunarudi kwenye
Mfano hata ukija kwenye upande wa kandanda ya mpira wa miguu kwamba wiki hii au mwezi huu mchezaji bora huyu, man of the match huyu nani, yani paraka mzunguko fulani, lakini wote the best.
ndio. Aya, sawa. Sawa. Unadhani kuna mtu huwa anapenda kushuka pale chini akamwachia nafasi mtu mwingine?
Basi ndio maana ushirikiano. Kwani hujaona nani, yani mchezaji anafika golini hivi kabisa ana nafasi ya kufunga lakini anampa pasi mwenzake.
Ushirikiano.
Lengo ni kwamba tu kweli gol.
Lengo timu moja. Sasa nataka nikwambie, umenikumbusha ile timu. Yaani ukishazungumza kwamba timu, Kuna team The Baddest. Alafu kuna team na nyingine nyingine.
Alafu, okay, asante. Twende haraka haraka kulingana na muda, tusikae kwenye kipengele kimoja. Kuna ile neno The Baddest. Unapenda sana kulitumia na ni kama neno ambalo linakuwakilisha. Tukisikia kwa huku Njombe The Baddest, tunaamini ni Snella Classic. Tunataka kujua labda ni logo au ni lebo, kwa sababu kama ni logo ni yako unaitumia, kama ni lebo ina maana ina wasanii ambao inawamiliki wako chini ya The Baddest. Tunataka kufahamu.
The Baddest ni lebo, ni lebo, ni lebo.
Ina wasanii wangapi sasa?
Ni crew ambao kwa sasa kutokana na kipato, na tulikuwa tuna wasanii walikuwa watatu wa kike. Wote mimi nilikuwa nasimamia wasanii wa kike tu, idadi kubwa, mikataba yao iliisha na wakaendelea sehemu nyingine.
Unadhani baada ya kutoka The Baddest waliendelea au waliishia hapo kwenye upande wa kimuziki?
Mimi mtu akishatoka nyumbani kwangu akaenda kuanzisha maisha yake, mimi wasimfuatilie.
Okay. Na akiamua kurudi
inatokana mkataba wake unasemaje, kama anaweza kasaini mkataba upya fresh, milango iko wazi.
Hebu tuambie msanii mmoja wapo ambaye ametoka kwenye lebo yako sasa The Baddest, kwamba tunajua tukimwona kule tunasema hili ni zao la The Baddest, hata kama yuko kwenye lebo nyingine nani, lakini wewe ndio ulikuwa umemwanzisha, umemwamsha nyota yake.
Kuna Sniper alikuwepo The Baddest. Kuna Nima alikuwepo The Baddest. Kuna huyu anaitwa mpaka sasa hivi sijajua yuko wapi. Nakumbuka aishaolewa. Aishaolewa.
Okay.
Sawa, shukrani.
Bana, ametujulisha vizuri. Bana Snella, Turudi kwenye mada sasa.
Turudi kwenye mada. Nafikiri ulisikia vizuri kwamba tulisema kwamba matumizi ya wasanii kwenye jukwaa la siasa, vipi ujumbe wa kisiasa kwa wananchi unazingatiwa au wananchi wanajikusanya kwa ajili ya kuja kusubiri burudani kutoka kwa wale wasanii husika wa eneo hilo? Wewe mmoja wapo ambaye umetumika sana kwenye majukwaa ya siasa na tunaamini pia msimu huu wa kampeni pia tutakuona. Vipi wewe?
Kwanza kabisa lazima mtambue kwamba msanii ni chombo cha thamani kubwa. Kwa kila mmoja huwa anataka kupata nafasi ya kumuona. Ina maana kwamba cha kwanza mpaka wanasiasa wanagundua umuhimu wa wasanii. Ina maana kwamba wanaamini bila wao, bila wasanii hawezi kupata watu.
Okay.
Nikizungumza kwamba hawezi kupata watu namaanisha kwamba ukienda sehemu fulani ukasema hivi Snella Classic atakuwepo, kuna watu watakuja kwa ajili ya Snella Classic.
hapo Bila kujali siasa gani inakuja inakuja kuhutubia.
bila siasa gani Alafu pia kitu kingine ina maana kwamba wanajua kabisa wakija pale, wakifika pale, kwanza cha kwanza nasema hivi tutakuwepo na mheshimiwa fulani na kwenye pia
Kwenye upande wa burudani tutakuwa naye Snella Classic.
Kwa mtu anaenda na hivi, kuna watu wataenda na kitu kimoja na kuna watu wataenda na vitu hivi. Anataka msikize mwanasiasa, anataka msikize msanii. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana kwa njia hii moja.
Tumezoea kuona kwenye baadhi ya mikutano kuna na wasanii watatu, wanne mpaka watano. Sasa hebu chukulia kama kila msanii ameenda labda ana mashabiki zake pale labda 10 10 au 20 20. Unadhani wale wasanii wakaondoka na mashabiki zao, yule mwanasiasa anabaki na nini pale kwenye jukwaa lake?
Ndio maana siku zote tunapozungumza kwamba siasa inahitaji ushirikiano mkubwa sana kutokana na the way. Ndio maana kama nimekumbuka awali nimekwambia kila mmoja anaweza kuna baadhi ya watu wanaenda na mambo mawili, kuna mwingine anaenda na jambo hili moja, kuna mwingine anahitaji mwanasiasa, anataka kamsikize mwanasiasa, na kuna mwingine anataka kamsikize msanii. Mwanasiasa anavyomuita msanii maana yake ni motisha kwenye issue yake. Umeona eh?
Kama vile kivutio kwenye jukwaa kwa ajili ya kuongeza population ya watu.
Kivutio kwenye jukwaa. Ina maana kwamba mimi nimepigiwa simu na mheshimiwa fulani niende pale. Ina maana kwamba kabla yeye hajaingia kuhutubia, mimi niwe nimeshakusanya nini? Watu.
Na unadhani kwenye jukwaa pale anayetakiwa kuanza kupanda jukwaani kati ya mwanasiasa na msanii, nani aanze? Wengine wana hofu akishapanda msanii
Msanii ndo anaita watu. Yaani msanii, yani inawezekana hapo pakaa hapana watu. Hapana watu kabisa hapo nje, tukaweka stage, tukaweka muziki ukapiga. Ule muziki ukipiga, ukizungusha PA, umeona?
Ukishazungusha ile pia kwamba sehemu fulani kutakuwepo na Sneila, ina maana kwamba kuna watu watakuja kumwangalia Sneila. Wakishafika kuangalia Sneila,
Wanapigwa na kitu kizito kingine sasa.
Sio kupigwa na kitu kizito.
Wanakutana na
Sio kupigwa na kitu kizito. Kwamba mheshimiwa atakuwepo pale, ikiongozana na burudani kutoka kwa mtu fulani, kwa sababu siasa kwanza kuna amesema kazi na dawa. Unavyoongea lazima uhakikishe kuna dawa fulani, kuna kakinywaji, ndio maana tumeweka kinywaji hapa. Kakinywaji fulani ambako kanashushilizia. Msanii kama msanii anakuwa kama ndo ile tuseme ndo kale kakinywaji fulani ambako
Wanapumua,
watu wasichoke. Unajua kuna sometimes ukiongea sana unachoka. Watu wanachoka, wanaona mbona wewe unaongea sana. Kwa hiyo ina maana kwamba msanii akipata burudani, akitoa burudani pale watu wana enjoy. Akija kwa mfano Manyoka, akija kwa mfano Bialoni, akidance. Unajua Bialoni kudance. Sio mjua. Akianza kudance hapa na dance, ana dance mpaka jamaa.
Vipi wewe Ankoji?
Hapo nadhani ameeleweka vizuri. Na tukicheki kwenye upande wa jambo lolote lile, hata kwenye misiba sasa hivi tumeona burudani wanapeleka kwa ajili ya ni kama kinywaji fulani.
wanaangalia tu maudhui yabadilike au yanaendana na tukio husika.
Kwamba watu wasibaki Watu wasibaki wanalia tu, wapate hata kaburudani kidogo, nyimbo wanafarijika, mambo yanaenda hivyo. Mimi nafikiri amejibu sawa sawa na iko vizuri. Mwanasiasa hawezi kupanda jukwani kama hajakusanya watu. Kwa msanii
Kwa hiyo kazi ya msanii ni mbali na burudani pia ni kukusanya watu.
Na wale watu wasikae wakachoka, inatakiwa wapate burudani ili mambo yaweze, kwa sababu nani yule msanii alisema kwamba safari na muziki. Na ndio maana unaposafiri unakuta kuna nyimbo zinapigwa.
Mwanasiasa na msanii wanategemeana, yani tunategemeana kabisa yani. Always mimi sikwambia uongo, mimi simu zinaita sana kwenye swala la kampeni, zinaita sana. Hususan swala la kampeni, sio kwamba wanaopiga simu kwamba wanaona kabisa kwamba mimi ndio nitakayefanya vizuri kuliko nani. Wanahitaji kiburudisho fulani, nitakavyoongea kidogo kaburudani, tunamleta watu wasitoke.
Na huwezi ukanipeleka mimi kwenye mkutano wa siasa nikae nimeganda tu, siwezi.
Huwezi. Unaona kama vile pako boadi.
Ndio maana hata usiku wakati mwenge unakesha unakuwa anakuwepo pale kwa ajili ya amsha amsha.
Lakini Ankoji, tuangalie kwenye upande wa majukwaa ya kisiasa.
kwa wasanii wana mchango mkubwa.
Pamekuwa na changamoto hususan kwa baadhi ya wasanii kama vile wanaogopa sana kuhusishwa na majukwaa ya kisiasa.
Nafikiri ni msanii yeye amejiweka mfumo gani? Ameweka ukaribu.
Mimi nadhani kama kuna msanii anaogopa kushiriki majukwaa ya siasa, hana akili timamu.
Hana akili?
Hana akili timamu. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Tunaishi hii nchi imetawaliwa sana na siasa. Na siasa Na ndio mfumo Kwa sababu Ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja.
na ndio mfumo tulionao. wa siasa. Tena siasa ya vyama vingi.
Leo Sneila huwezi kuniita mimi kwamba kuna kiongozi fulani mkubwa ambaye anaiongoza nchi afu nikagoma kuja kwenye mkutano wake. Utakuwa uongo, kwa sababu cha kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Rais tulionaye ambaye ni Dr. Mama Samia anategemea wananchi wake. Wewe kama msanii ni mwananchi pia.
Okay.
Si ndio? Na licha kwamba unaweza kuwa msanii au mwigizaji, bado na mchango mkubwa kwenye nini? Kwenye siasa. Yawezekana usihusike kwenye kwa 100%, lakini wewe kwa mfano kama Lei mzee wa tatu ukawa una mchango mkubwa sana kwenye siasa. Lakini wewe utambui kwamba una mchango mkubwa kwenye siasa. Mchango wako ni nini? Kitendo cha kufanya uandishi wa habari
Tayari
ni siasa tosha. Lazima uhakikishe unawashawishi watu wakusikilize ili unani. Hivi imagine kwa mfano wewe tuseme hivi, wewe wale watu wasipofika, wewe unachukua taarifa kwa nani? Yaani wale watu kwa mfano amefika mkuu wa wilaya sehemu fulani.
Alafu hakuna wananchi.
Hakuna wananchi. Wewe utamchukua taarifa, yani utapata habari
Kuna vitu nakuwa nimeshavikosa pale.
Utakuwa umeshavikosa. Kwa hiyo ina maana kwamba tunasema tunaishi kwa ajili ya kufanya nini?
Ya kutegemeana.
Lakini maokoto wanazingatia.
Ni mikakati yako wewe utakavyokuwa umejipangia kwamba mimi bwana sawa.
Kwa sababu umeshakiri wewe ndio kisikika pale cha kuita watu.
Kwa sababu kila mmoja hivi bwana Uncle G una ofisi yako. Mtu kukutoa kwenye ofisi yako ukaenda sehemu fulani ukachukua mic hizi ni gharama yake kubwa sana, watu hawajui. Hivi vyombo kwa mfano hivi vyombo vya habari hivi vya production vina gharama kubwa. Kwa mpaka mtu anafika hapa hawezi kujua mtu Bwana Anko G, nakuhitaji kwenye mkutano fulani. Lazima uwe na mikakati yako. Wewe mwenyewe binafsi unakuwa na mikakati yako mwenyewe kwamba bwana kunitoa hapa ofisini bwana ni kiasi fulani.
Okay.
Huwezi kutoka hii naomba habari, naomba habari, habari. Sawa, hiyo habari unaipata, unaitaka, lakini je, huko ofisini umeacha nini?
Okay. Hapo umeeleweka sana Snella.
Bwana Anko G, hebu turudi upande wako tuangalie. Tumekuwa na wasanii wengi sana mkoa wa Njombe, haijalishi wa kiume au wa kike. Kwa msimu huu wewe tutegemee nini kukiona kwa wasanii wetu wa Njombe mkoani?
Moja ya wasanii wa Njombe ambao kitu ambacho tunatarajia kukiona kwenye mfumo huu wa Mimi na imani wasanii hakuna Njombe watakaojitokeza zaidi, yani hawawezi kuzidi zaidi ya wasanii wanne.
kwenye mfumo wa kampeni tunaenda sasa hivi. Wanne.
Na tunazungumzia kwa Njombe tunamzungumzia Masai Zedoni, tunamzungumzia Snella, tunamzungumzia Kaisari kama tarudi.
Ndio.
Wanne huyu sijui ni nani?
Bialoni.
Biaroni. Hao wengine wasanii wengine Hao wasanii wengine wao mara nyingi wanashindwa kwenda na upepo.
Tunaona kidogo wanajaribu kwenye majukwaa ya siasa.
Bwana Snella sasa hivi tuna imani tayari ameshatengeneza nyimbo kwa ajili ya kampeni.
Wewe unahisi wanashindwa kwenda na upepo au uoga kulingana na siasa yetu ya nchi inavyoenda?
Cha kwanza ni uoga, cha pili wanashindwa kuwekeza.
Okay.
Yani wanashindwa kutumia fursa au kwa lugha nyingine kwamba sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinakuja.
Nyingine kwamba niende katika mfumo gani?
Kwa hiyo hapo ndipo wanapokuja kufeli.
Okay.
Lakini watu ambao wanajitoa tayari, na maana saizi wameshaandika mistari, wanajua kabisa Snella na imani una ratiba nzima kwamba sasa hivi kuna tukio fulani litaanza. Ameshaandaa nini, nyimbo yake iko store imekaa. Kwa hiyo muda ukifika tu analiamsha.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri wasanii wa Njombe cha kwanza ni woga.
Uoga.
Alafu pia labda niwaelekeze kitu kimoja. Zamani, mimi nakumbuka zamani tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kutumia kwenye wamesema kujipendekeza muda mwingine. Unajua artist kama mimi nataka niombe, mimi nitaendelea kuambia siku zote mpaka tutakavyokufa au nitakavyokufa, nitaenda kuambia kwamba sometimes msanii ni mara 10 ukajifanya mjinga.
Yaani kila mtu alikuwa na fursa kupata nafasi pale.
Cha kwanza ambacho nataka nikwambie kitu kimoja, ukijifanya mjinga lakini kuna siku atakujua wewe ni mjanja. For first time, mara ya kwanza mimi nilikuwa sijulikani na serikali yoyote. Ila mimi saizi hata ukinitia ndani nikikupiga, nikampiga mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Kijana wako huku ni
kijana wako niko hapa.
Changamoto ni nini? Moja, mbili, tatu.
Kwanza akasema mpe simu huyo aliyekuchukua. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu nahusika sana na serikali kuliko na mambo mengine.
Okay.
Kwa sababu anajua kabisa kuna sehemu nyingine sio mbali mna shingapi. Yaani kuna mtu mwingine unampigia simu, unampigia simu mkuu wa mkoa una shilingi ngapi? Kwa kuna sometimes unamwambia wasanii, kuna muda mwingine tunakuwa kama machawa hivi. Yaani kuna sometimes tunakuwa kama machawa. Tuache uongo. Yaani tuache uongo. Ukiona mtu msanii hajihusishi na serikali yake, basi huyo sio msanii ambaye Akapimwa.
Akapimwa akili.
Lazima. Mimi nataka nikwambie
Kwa hiyo unataka kutuambia Snella kwamba kuna baadhi ya wasanii wanafanya kazi serikalini, yani kwenye majukwaa ya kisiasa au ya serikali, kwenye matukio ya kiserikali, wanapanda kwenye majukwaa yale pasipo kulipwa, kutengeneza uchawa kwa lengo la kupata nafasi za kusaidiwa kwa baadaye kidogo, si ndio kama hivyo?
Yaani hatuangalii kwamba Umepewa kiasi gani.
Au angalia umepewa kiasi gani. Kwamba ukishapewa bahasha utakaenda kukikuta kwenye bahasha, unasema tu, tunashukuru.
Ila brand ila brand ya msanii ni kwamba kuhakikisha kwamba anaitumikia serikali yake na kuhakikisha serikali yake anahamasisha amani, anahamasisha upendo, hataki kuchochea vitu fulani vya ugomvi.
Okay.
Okay.
Kwa sababu kitu ambacho tunakizungumza sisi kama wasanii, wasanii tumeumbwa kwa ajili ya kutengeneza ujumbe ambao utaenda kwa kila halaiki ya mtu yeyote yule mwenye kichwa chake.
Na wanasema ujumbe wa msanii huwa unafikika kiurahisi zaidi kuliko hata wa mwanasiasa.
Una kiurahisi mwanasiasa. Ndio. Hicho ni kweli. Hata sasa hivi
Kamstari kamoja tu kwenye wimbo kanaweza kakaribu mkutano wote.
Ndio. Yaani wakiamua kuchochea wasanii wakisema hivyo waandamane sasa waanze kuchochea ugomvi. Ni hatari.
Kubwa sana kwa nchi yetu. Tunaweza tukaingia kwenye vita.
Okay.
Ndio.
Bana, mimi sina la ziada. Muda pia na umetupa mkono, tumepiga story. Kuna la kuongezea kwako Snella labda?
Labda tumpe tu nafasi Snella kwamba atuambie kwamba upande wake ujumbe kwa wasanii wenzake tunapoelekea katika msimu huu wa kampeni, lakini pia napenda mara baada kabla kutoa hata ujumbe, yeye mwenyewe atuambie kwanza amejipangaje. Labda kama kuna ngoma mpya ambayo ameiandaa na nini na anategemea nini na kipi ambacho tutegemee kwako sasa hivi.
Mimi namuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake, japo watu wanampinga kwa asilimia kubwa, lakini mimi ninachoamini mimi, ukiona nchi ina amani, imetulia, ni mara kumi kumuunga mkono kwa mtu ambaye ameishikilia amani yenu.
Ndio. Okay.
Yule mama akisema sasa hivi ni mwanamke, akisema sasa hivi aseme hivi tunaruhusu kitu fulani kitu fulani, yani tunaruhusu kitu fulani kitu fulani ambacho we mwenyewe utakuja ujutie maishani mwako kwamba sasa hivi tumeamua kufanya hivi kufanya hivi. Ukiona mpaka sasa hivi mwanamzee watatu Uncle G uko salama, unaishi vizuri, kuna kula. Vijana ambao hana akili timamu akikaa kijiweni haelewi, haendi. Kwa mfano sasa hivi tunaenda kwenye kupiga kwenye msimu wa uchaguzi mkuu. Hapigi kula, hatengenezi mazingira ya kuhakikisha kwamba nchi yake, serikali yake inakuwa ina amani, ila yeye akikaa ni kuchochea vita na nini, namna gani.
Na wakati hata silaha kushika hajui.
Hajui. Likipigwa bomu hapa anakimbilia, tu akaangalie bomu gani. Lakini mimi ninachoomba, amani tulionayo Tuilinde kwa sababu sasa kuna Iraq, kuna wanavyoitamani amani tulionao si Tanzania.
tuilinde.
Huwezi kutamani hata mara moja vita. Huwezi kutamani hata. Ndio maana hata nakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alisema hivi, kama wewe utaanzisha unataka kuchochea vita, basi tanguliza watoto wako ukiwa wa kwanza.
Okay.
Watu hawajui hilo. Yaani tunalia na mambo ya kusema hey, wameteka. Ni sawa wameteka, lakini hatuelewi. Wewe uelewi, mimi sielewi nani aliyeteka. Lakini kikubwa ambacho tunachoangalia ni kumlilia Mwenyezi Mungu ahakikishe kwamba anaiweka nchi ikawa nani? Na amani.
Kwa hiyo kipi tutegemee kwako kwenye msimu wa uchaguzi upande wa burudani sasa?
Binafsi mimi niko tayari kutumikia serikali yangu ya awamu ya 6 na nitapambana kuhakikisha kwamba kuwashawishi watu wachague kiongozi mzuri, kiongozi ambaye atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Nadhani siwezi nikasema kiongozi fulani atatufikisha nchi ya ahadi, ila wao wenyewe wanaweza wakajua kwamba huyu kiongozi atatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Labda kuna nyimbo yote ambayo tayari umeshaandaa Snella kuelekea msimu huu wa uchaguzi?
Kwa sasa mimi sijaandaa nyimbo yote, ila mimi naitumikia serikali yangu.
Okay.
Serikali yangu ambayo iko madarakani ndo naitumikia. Lakini kwa sasa mtapata majibu soon, mtashangaa namna gani namna gani namna gani. Ila siwezi nikazungumzia kwamba namna gani kwamba nimeandaa nyimbo ya mtu fulani hapa.
Asante. Ujumbe wako kwa wasanii wenzio?
Wasanii wenzangu wapunguze uvivu. Mimi nitawaambia kila siku. Na mimi Waache uvivu, na mimi pia niwaambie kitu kimoja, sio shabiki yenu hata mara moja.
waache uvivu.
Sio shabiki yenu. Ile interview nilofanya, sema wewe unasemaje wewe huwezi kupost interview. Alo, mlango ni mmoja na wasanii tuko 157.
Wote wapite hapo.
Wote tupite. Sasa mimi nikisema nikusupport wewe nani?
Kwa hiyo Snella huwezi kusambaza link ya msanii mwenzio.
Nisambaze ya nini? Yaani nikwambie kitu kimoja, hebu tambueni kwamba kitu kimoja. Huku nyuma nashangaa ile swali hamjaniuliza.
Baba umeeleweka. Kwa hiyo kauli mbiu sisi tulitaka tujue tu msimamo wako uko wapi.
Msimamo wangu ni kwamba mimi
Ndio maana tulishamaliza kwamba wako watoto watano.
Alishamaliza. Kwa msimamo wako wewe sio shabiki yake.
Sio shabiki yangu. Unajua
mimi najua leo naomba msamaha.
Msamaha wa nini jamani? Nimewakosea.
Kwa hiyo unataka mashabiki zako wasikize muziki wako peke yake.
Shabiki. Shabiki yangu mimi, nyie kumbe kwa mjamtafsiri vizuri.
Shabiki yako
Yaani shabiki yangu mimi ana machaguo yote ya matatu. Anaweza kaa wewe kwenye simu yako kuna una nyimbo ya msanii mmoja Boni Mwaitege tu.
Hapana.
Sasa. Lakini Boni Mwaitege akikutafuta sina mcheki. Unamcheki vizuri. Akikutafuta Banana Zorro sina mcheki.
Namcheki. Mimi si shabiki.
Sasa tunarudi hapo kwenye swala la kumcheki.
Wewe unaweza ukawa una favorite yako ya watu wasanii 30, si ndio? Mimi lakini mimi ni msanii. Mimi ni msanii artist ambao unahitaji support kutoka kwako.
Okay.
Wewe usiniambie kwamba mimi ni shabiki wa mtu fulani. Ukishaniambia kwamba wewe ni shabiki wa mtu fulani, ni sawa. Lakini kama
Kwa hiyo tafsiri yake wasanii mnachokifanya ni kunyang'anyana mashabiki, huyu anavuta huku,
kila mmoja anamshawishi, kila mmoja anatengeza ngoma kali ile amshawishi shabiki fulani.
Okay, hiyo imeeleweka baba. Snella bwana, shukrani sana bwana. Ameeleweka vizuri. Bwana mzee wa tatu. Mimi sina la ziada bwana.
Asante. Bwana, shukrani sana kwa wewe ambao umechukua nafasi yako kuitazama Heka Heka siku leo. Tulikuwa naye Snella Classic kutoka Njombe, Tanzania, ambapo ametueleza kwa kina namna ambavyo ataitumikia majukwaa hususan ya sanaa.
Pia neno langu la mwisho ni kwamba kuwashukuru Asili Yetu TV kwa kugundua chombo cha habari kinaweza kusupport wasanii wakafanya vizuri na wakabadilika. Cha kwanza tuzingatie Asili Yetu TV, nenda pale kwenye YouTube ka subscribe pale chini, share interview yangu hii itakuwa ya kwanza kufikisha 1K kwa siku moja. Asante.
Hiyo ndo kauli yake Snella Classic akituaga hivyo kwamba hakikisha basi umesubscribe, umelike na umeshare ili mambo yazidi kwenda vizuri zaidi kupitia Asili Yetu TV. Na mimi nakamilisha hivi basi, ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu, lakini pia tulikuwa naye Uncle G katika dawati la Heka Heka siku ya leo. Mpaka mara nyingine tena nakwambia asante na kwa heri.